Mahali ilipofichika siri ya usalama wa wanadamu na wa dunia wanayoikaa. Je, ni wapi ambapo imefichika siri ya usalama wa wanadamu na wa dunia wanayoikaa? Je, ni katika ikulu za dunia hii? Au ni katika majeshi na kambi za majeshi ya dunia? Je, ni katika Umoja wa Mataifa? Au ni katika nyumba nzuri za kifahari? Ama pengine ni katika silaha za nyuklia zinazotengenezwa kila siku? Lakini je, ni kule makaburini ambako waliokufa wamezikwa? Au ni katika mfumo mpana wa jua na sayari zingine zinazolizunguka jua? Hata hivyo, hatuwezi kupata majibu isipokuwa tumerudi kwa yule aliyemuumba mwanadamu. Na kuhusu dunia na mwanadamu, anasema kupitia kwa nabii Isaya kuwa, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Isaya 45:18. Naam, kumbe Mungu ameifanya dunia iwe makazi ya wanadamu, na hao wanadamu pia ni yeye anayeratibu uwepo wao, yaani kuwaumba tangu mimba inapotungwa hadi pale mtoto anapozaliwa, kukua na hata kutimiza kusudi la maisha. Na ndiyo sababu Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Hiyo ni Yeremia 1:5. Na Daudi akiutambua ukweli huu anamwambia Mungu, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, mifupa yangu haikustirika kwako. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Hiyo ni Zaburi 13, Zaburi 139 mstari wa 13 hadi wa 16. Ila ni vema kuisoma yote ili kupata mambo yote kwa uzuri kuhusu vile Mungu anavyotujua. Sasa hebu kabla hatujaendelea tuyaone mambo haya kwa undani kidogo. Jambo la kwanza tunalohitaji kulifahamu ni kwamba ni Mungu pekee anayeumba, hivyo anastahili kabisa kuheshimiwa na kupewa ibada. Na hapo kwenye ibada ni vyema tujue kuwa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anataka apewe ibada yeye peke yake, kwa sababu ni yeye anayestahili, wala sio sanamu, miti, wanadamu, kwamba ni waliokufa au ni walio hai, na sio pesa, chakula, mali wala chochote kinastahili kupokea ibada yetu isipokuwa Mungu peke yake aliyeumba vyote na wote. Jambo la pili tunalohitaji kulichukua ni kwamba hata kabla mtoto hajafanyika tumboni, Mungu tayari alishamjua. Hivyo wale ambao wanatoa mimba wanashiriki kuua, nayo ni dhambi, inabidi watubu. Na kama uliwahi kufanya, hebu tubu. Lakini wewe daktari usishiriki kwenye kufanya mambo kama hayo, kwa sababu haujui ni nani unayemtoa. Usiuharibu mpango wa Mungu. Jambo la tatu, tumeumbwa kwa namna ya ajabu na kwa upekee sana. Hivyo tunahitaji kuheshimu vile Mungu alivyotuumba. Haijalishi kwamba tumezaliwaje na tena tuna tofauti gani na wengine, tunaonekana pengine wenye mapungufu au namna gani. Ukweli mmoja tunaopaswa kuuzingatia ni kuwa tumeumbwa kwa sura ya Mungu, na Mungu anatuona tumekamilika na kufaa kwa ajili ya kusudi fulani hapa duniani.
Hivyo tunapaswa kufurahia vile Mungu alivyotuumba, kwamba ni warefu au ni wafupi, ni weupe ama weusi, wembamba ama wanene, wa kike au wa kiume na kadhalika. Lakini inashangaza sana kuona leo watu wako bize kuongeza na kupunguza maumbile, wako bize kubadili jinsia, yaani wanamkosoa Mungu kwa kila namna, wanaleta na kuhamasisha ushoga na usagaji. Lakini kwa kuwa wameamua kufanya hivyo, Mungu anawaacha wapotee katika upuuzi wao, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza. Jambo la nne, kwa kuwa lipo kusudi maalum kwa maisha yetu, ufanisi na ushindi maishani mwetu utakuwa ni kukaa katika hilo kusudi tukilitekeleza kwa msaada wa Mungu. Lakini pale tutakapokataa kuwa na Mungu na kuishi kwenye hilo kusudi, shetani adui hatari ndipo huingia kazini na kutupatia kusudi, na hilo ni kusudi baya. Na kwa sababu hiyo ndio leo tunawaona wezi, wauaji, wazinzi, wachawi, walawiti, majambazi na wengineo wengi ambao wanafanya mambo ya ovyo sana. Hata hivyo, usalama wetu pekee ni kuyaacha mabaya na kurejea kwa Mungu, kutubu na kuungama, na kisha kuishi maisha mapya yanayowezeshwa na Roho wa Mungu ndani yetu. Naam, hata sasa tunaweza kurudi kwa Mungu, naye akatusamehe kabisa, akatutakasa na kutuwezesha kushinda dhambi na mwenendo mbaya pia. Lakini jambo la tano tunalohitaji kuliangalia ni kuwa Mungu anatujua kiasi cha kutosha kabisa. Anafahamu tangu mazingira yetu ya ndani ya mwili hadi nje. Anazifahamu siku zetu, anaufahamu uwezo wetu na udhaifu wetu pia anaufahamu. Hivyo kama ndivyo, ni yeye anayetoa mwongozo juu yetu, kama vile aliyeitengeneza simu anavyotoa kitabu cha mwongozo juu ya kuitumia simu kwa ufanisi ili ilete matokeo yale yaliyokusudiwa kabla ya kutengenezwa. Hivyo usalama wetu uko pale tunapokuwa karibu na Mungu na kwenda katika maelekezo yake. Basi baada ya kuona hayo, hebu tuendelee sasa. Sasa Mungu amemuumba mwanadamu kwa utambuzi na kumpa dunia haikae. Hivyo anayeleta uharibifu wa dunia sio dunia yenyewe, ila mwanadamu anayeikaa. Hata hivyo, ili mwanadamu awe salama na dunia anayoikaa pia, ni lazima turudi kwenye mwongozo wa Mungu ili kuona anasema nini juu ya usalama wa dunia na wa mwanadamu. Tunapojifunza kutoka katika neno la Mungu, inadhihirika kwa uwazi mpana kabisa kuwa mafanikio, usalama, ushindi na ufanisi wa mwanadamu unakuwepo pale ambapo anakuwa amechagua sio tu kusikiliza, bali kusikiliza kwa bidii, kushika na kuyafuata maagizo ya Mungu. Mfano, Mungu anawaambia Israeli kupitia kwa Musa akisema, lakini hamtakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atawabarikia kweli katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya. Kumbukumbu 15:4 na 5 hiyo. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 zimetajwa baraka nyingi, afya, mafanikio na uzima tele, iwapo tu mtu atasikiliza sauti ya Bwana na kufuata maagizo yake. Na hata hivyo, laana nyingi sana, ni nyingi sana sana, Iwapo mtu atagaili kumsikiliza Bwana na kufuata amri zake. Hivyo usalama wa mwanadamu, usalama wa wanadamu, ustawi wao na ushindi uko katika kuyaangalia maagizo ya Bwana na kuyatenda, nayo yanafunuliwa ndani ya neno la Mungu. Hivyo tenga muda wa kulisoma kila siku. Neno la Mungu ni taa ambayo mtu aweza kuiona njia, kupata mwongozo, na aweza pia kuwezeshwa kuishinda dhambi, kwa sababu neno lina nguvu kwa mtu atakayeliweka moyoni. Hata hivyo, hatari kubwa inakuja pale mwanadamu anapoligaili neno la Mungu na kuipuuza sheria ya Mungu. Na kwa hatua hiyo mwanadamu wala dunia anayoikaa hawezi kuwa salama tena. Naam, tunao mfano halisi na ulio hai wa Ufaransa. Ni mfano unaofaa kutufundisha kwamba Mungu ameweka kila kitu kwa makusudi na amri zake kwa ajili ya usalama wetu. Hivyo sio salama hata kidogo kubadili makusudi ya Mungu kwa kujiona kuwa tuna hekima kuliko Mungu na kwamba Mungu alikosea vile alivyoamuru iwe. Sio salama kumkosoa Mungu. Vivyo hivyo haitakuwa salama kabisa kuyabadili matumizi ya asili ya viumbe vya Mungu. Hapo tukikiuka, lazima tu tutashuhudia uharibifu, magonjwa, vifo, machafuko na mambo mengine ya ajabu ya kutosha kama ilivyokuwa kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa. Hata hivyo, hatupaswi kusahau kuwa Mungu ni mwenye uwezo wote na nguvu zote, ni mmiliki na mtawala, naye hayuko radhi kuona tunamfanyia dharau. Hayuko radhi kabisa kuchukuliana na sisi pale tunapoendelea kupuuzia neno lake na kuikanyaga amri yake. Maagizo yake ni sahihi kuyasikiliza na kuyatii pia kila wakati, na utaratibu wake ni muhimu kufuatwa na kila mwanadamu bila kujali kuwa linaonekana kuwa ni jambo lisiloleta mantiki wala maana. Lakini tukumbuka kuwa Mungu anaposema fanya hivi, hatupaswi kuhoji wala kudadisi ni kwa nini. Anapokuwa amesema hivi, tunabaki tu na swala moja, nalo ni kutii. Tunapoamua kuyapuuza maagizo ya Mungu, tunakuwa tumejiondolea ulinzi wa Mungu, pia baraka zake. Na hapo shetani huweza kutudanganya na kutuharibu vile apendavyo. Matokeo yake tunaangamia na kuitia unajisi dunia tunayoikaa. Naam, Mungu anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hosea 4:6. Tena kupitia kwa Isaya, Mungu anasema, dunia imetiwa unajisi na wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Basi usalama ni kugeuka, wala sio kuendelea katika ukaidi zaidi. Hebu sasa tulichague neno la Mungu. Upo muhtasari wa maagizo yote ya Mungu, nao umejengeka katika upendo. Na huu ni upendo kwa Mungu na upendo kwa mwanadamu, umefunuliwa ndani ya neno la Mungu. Hizo ni amri 10. Ni kwa ajili ya usalama wetu na mafanikio yetu. Kamwe hatuwezi kuwa salama kwa kuzipuuza. Zipo kwa ajili ya mema yetu, wala sio kutukandamiza wala kukandamiza uhuru wetu. Ndiyo, Hebu jaribu kufikiria kama nchi isingekuwa na sheria zinazoongoza watu juu ya nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Je, ingekuwaje? Bila shaka kabisa, wanaotaka kuua wangeua tu. Wenye mabavu wangejichukulia mali za wanyonge tu bila shida yoyote. Naam, yani angefanyika mabaya sana. Hata hivyo, Mungu akielewa hayo na zaidi hata ya hayo, kwa sababu maarifa yake ni makuu na hayachunguziki, Mungu alitupatia utaratibu unaoongoza mahusiano yetu na yeye, lakini pia utaratibu unaoongoza mahusiano yetu na wanadamu wenzetu. Naam, aliyaweka kwenye muhtasari wa amri 10. Naam, zinaonyesha uwanja wetu wa kuchezea na mipaka ambayo kama tutaivuka tunakuwa hatarini, kuanzia sisi wenyewe, familia zetu, kanisa, taasisi, taifa na dunia kwa ujumla. Hivyo maagizo ya Mungu ndio salama na ndio usalama wetu. Na uzembe wetu katika kuyafuata na kuyafuatilia na kuyazingatia bado hautaondoa wajibu wetu. Na tena kuendelea kukawia kuyajua kwa kuhofia wajibu wa kuyazingatia na kuyaishi, hivyo kuendelea kuishi katika ujinga na kuyakiuka, bado hakutafanya tusalimike iwapo tumepuuzia kufuatilia. Hivyo basi, kuyaangalia maagizo ya Mungu ndilo jambo tunalohitaji sana leo. Mungu anapenda tuyashike maagizo yake hayo kama ishara ya kuwa tumemjua, tunampenda na kumheshimu. Tofauti na hapo, tunaweza kuwa ni wanafiki tu ambao Yesu alisema tunamkiri kwa midomo, kwa vinywa vyetu, lakini mioyo yetu iko mbali naye. Ni vema kufuata maagizo yake, na hilo sio swala la lele mama. Naam, linahitaji kujitoa na kuazimia moyoni kwa dhati, na hapo ndipo neema ya Mungu hutuwezesha na amri zake huwa sio nzito tena. Basi nenda leo kazisome amri 10 za Mungu. Zinapatikana kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 18. Na kisha ukishasoma, mwombe Mungu akusaidie kuziishi. Kisha zifundishe kwa watu ulionao, uziangalie na uzitende kwa moyo wa dhati. Mungu akubariki. Hii ni AWuuTV. Uwe na wakati mwema.